Mtazamaji wa Medani TV, tunayo taarifa kutoka mkoani Shinyanga ambayo imetufikia hivi sasa. Inatueleza kuwa jeshi la polisi mkoani humo linamshikilia mwanamke mmoja anayejulikana kwa jina la Lucia Lukenya Mahizi, ana umri wa miaka 42. Huyu ni mkazi wa kitongoji cha Wizunza, kijiji cha Sekeididi, kata ya Sekebugoro, wilayani Kishapu mkoani humo, kwa tuhuma za kumuua kisha kumzika mtoto wake mwenye umri wa siku 2 kwa madai kuwa ni ugumu wa maisha baada ya kutelekezwa na aliyempa mimba. Akitoa taarifa kwa vyombo vya habari leo Alhamis Mei 28, kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Shinyanga, kamishna msaidizi wa jeshi hilo Debora Magiligimba amesema mtuhumiwa amekamatwa Mei 26, 2020 baada ya wananchi kubaini kuwa mwanamke huyo hana mtoto aliyejifungua. Kamanda Debora Magiligimba amesema Mei 26 majira ya saa 12 jioni katika maeneo ya kitongoji cha Wizunza, kijiji cha Sekeididi, wananchi wa maeneo hayo walibaini kuwa mtuhumiwa Lucia Lukenya Mahizi hana mtoto aliyejifungua tarehe 17 April mwaka 2020. Hata hivyo, amesema mabaki ya mwili wa marehemu yalipatikana Mei 26 majira ya saa 9 alasiri katika kaburi alilozikwa na mtuhumiwa huyo, na kisha mwili huo kukabidhiwa kwa ndugu kwa ajili ya taratibu za mazishi. Kamanda Debora Magiligimba ametoa wito kwa wananchi hususan wanawake kuacha kukatisha uhai wa watoto wao kwa sababu tu ya kutelekezwa na wenza wao, bali wafike katika madawati ya jinsia na watoto yaliyopo vituo vya polisi na ofisi za ustawi wa jamii ili kupata ufumbuzi wa matatizo yanayowakabili. Mtazamaji, asante sana kwa kuendelea kufuatilia taarifa zetu. Tunazidi kukuhabarisha kadri tunavyozidi kupokea taarifa mbalimbali. Uwe na wakati mwema.